Sisi wanawake tunaweza kuongoza na hasa tukipewa fursa. Hivyo mama zangu, wanawake wenzangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ninaomba mjitokeze kwa wingi sana, chukueni fomu, mnao uwezo mkubwa wa kuongoza. Mfano tosha tumeuona kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye toka amepata kijiti cha kuiongoza nchi hii, kiukweli mama huyu hajatuangusha. Tunajivunia mama huyu na ametufanya wanawake tutembee kifua mbele na tujione tunaweza, na ndio maana tunasema wanawake tuchukue fomu katika serikali za mitaa ili tuweze kuongoza. Na baba zetu mlioko mahali hapa, ninaomba mwanamke akienda kuchukua fomu, ninaomba mtie moyo, msimsigine, msilete mfumo dume wa kusema kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Mwanamke anaweza kuongoza. Tunaomba mwasapoti na tunaomba mwatie moyo wanawake ili waweze kuongoza. Lakini na wanawake wengine tulioko hapa, wanawake tumekuwa na tabia, mwanamke mwenzako akichukua fomu ya kugombea, sisi wanawake tumekuwa tunapigana vita. Mama zangu wapendwa, tumekuja hapa viongozi wenu kukumbushana mambo machache tu pamoja na hilo la uongozi. Mwanamke mwenzako akichukua fomu, ninaomba wewe mwanamke mwingine mtie moyo na umsapoti. Matokeo yake usimpige vita. Tunaita Kiswahili cha kisasa usimsigine. Sisi ni majemedari sana wa kusiginana. Ninaomba tuache kusiginana. Imefika wakati wa kuungana na kutiana moyo. Ukimwona mwanamke mwenzako amechukua fomu, mtie moyo, msapoti, msemee vizuri ili wanawake tuweze kuchukua nafasi. Lakini pia mama zangu, nina jambo lingine ninaomba niwakumbushe. Baada ya kunipa nafasi ya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, nilienda taifani nikapata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa nafasi hii mlionipa, imenifanya niendelee kusonga mbele. Lakini pia kuna vikao naingia. Katika vikao hivyo ambavyo ninaingia, kuna fursa au tunasema pochi la mama limefunguka. Pochi la Mama Samia limefanya nini? Mwambie mwenzako pochi la Mama Samia limefunguka. Mama Samia ameifungua pochi yake. Kuna mikopo ambayo inatoka ya wanawake ambayo haina riba. Hapo mwanzo mikopo hii ilikuwa inatoka, lakini mikopo hii ilikuwa ina dosari kidogo. Mama zangu wapendwa, nimesimama hapa kuwakumbusha, ninaomba mjiunge kwenye vyama au kwenye vikoba, kwenye kata zenu, ninaomba mjiunge, ungeni vyama na hivyo vyama mvisajili. Nendeni mkasajili kwenye halmashauri zenu. Lakini pia mkisajili kwenye halmashauri zenu, nendeni mkafungue akaunti benki. Mwanzo walikuwa wanapewa benki ilikuwa haijapewa wakala. Lakini sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan hizo pesa amezielekeza benki, utaratibu ni mzuri. Kwa hiyo mkifungua vyama vyenu na mkajisajili na mkawa na NIDA wote, mikopo hiyo inatoka. Mikopo hiyo sio hadithi, mikopo hiyo sio propaganda. Pochi la mama limefunguka. Mimi ninawahakikishia mtakapofungua vyama vyenu na mkavisajili, mama zangu, mtafaidika sana na hiyo mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ndio maana tunasema mama huyu ni mama mwema sana, ni mama mzuri sana, anaiangalia jamii yake, jamii yetu ya Tanzania, na amelenga kumfikia kila mwanamke. Mama Samia Suluhu Hassan anaweza akamfuata kila mmoja majumbani. Ndio maana sisi tupo na ndio maana tunawakumbusha, nendeni mkajiunge ili muweze kuchukua hizo pesa. Hizo pesa zipo na ni za wanawake wote. Lakini pia pesa hizo zimegawanywa kwenye makundi.
Na wazee, makundi maalum. Kwa hiyo hata wanaume wanapata pesa hizo. Nendeni mkajisajili ili muweze kufaidika na pochi la mama ambalo